Kwa upande wa hapa Tabora, Mheshimiwa Rais wetu ametoa hela takriban milioni 160 nchi nzima kwenye mwezi huu wa 9 mwaka huu 2022. Na fedha hizi zililengwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8,000. Hakuna halmashauri ambayo haijapata fedha hizi. Lakini kwa upande wa mkoa wa Tabora mmeletewa shilingi bilioni 11.3 kwa ajili ya madarasa 565. Wameeleza vizuri sana kwamba tumetembelea shule 26 kwa siku hizo 4. Walau takriban asilimia 20 mpaka 25 tumeweza kuzifikia. Tukija sasa kwenye tathmini yetu, kwa upande wa Uyui, kati ya madarasa 93 yaliyokasimiwa kwao, tulitarajia kipindi hichi watu wote wameshafika lenta, si ndio? Wanaendelea na hatua za mbeleni na wengine wameshamaliza, tunawapongeza. Kwa upande wa Uyui bado wana madarasa 82 yako nyuma kati ya 93. Kwa upande wa Urambo, katika madarasa 87, yote 87 yako nyuma ya kiwango. Si tuko pamoja? Tunaambizana kwa ukweli na uwazi. Kwa upande wa Kaliua, madarasa 105, madarasa 50 yako nyuma. Kwa upande wa Sikonge wana madarasa 29, yote 29 yako nyuma. Kwa upande wa Nzega DC wameletewa fedha za madarasa 95, madarasa 64 yako nyuma. Kwa upande wa Nzega TC wao madarasa yote 23 yako mbele, tuwapigie makofi. Kwa upande wa Igunga yote 64 kati ya 64 yako nyuma. Au tunawafanyaje jamani? Tusemeje? Wale wengine kwa makofi, wale kwa nyuma tunafanyaje? Tabora Manispaa kati ya madarasa 69 moja liko nyuma, na wenyewe wapigeni makofi. Kwa 68 yako mbele, lakini hilo moja liko nyuma. Kwa hiyo mnaohusika, simesikia tathmini yenu vizuri hapo au mna haja ya kurudia? Na nimeenda taratibu tu. Kwa chonde chonde, tulitoa ukomo wa tarehe 15 mwezi Disemba tuhakikishe kwamba madarasa haya yamemalizika. Na karibu wote mlipokea fedha mwezi Septemba mwaka huu, na wengi ujenzi walianza mwezi Oktoba. Kwa nipende kusema kwamba kwa kiasi kikubwa kiwango cha ujenzi ukilinganisha na matarajio yetu kiko chini. Kwa ni lazima muone mnafanyaje usiku na mchana, kasi iongezeke, ubora uwe wa hali ya juu, lakini thamani halisi ya fedha izingatiwe na taratibu nyingine za ujenzi na manunuzi nazo pia zizingatiwe kwa hali ya juu. Tumeangalia ubora wa kazi kwa maeneo mengi, ubora uko vizuri, isipokuwa tu kuna dosari ndogo ndogo za kiufundi, na hasa ukizingatia mafundi wetu wengine bado ujuzi wao hauko juu kiasi hicho. Kwa ni wajibu wetu wahandisi kuendelea kuwafuatilia kwa karibu, kuendelea kuwasimamia, kuendelea kuwapa ulezi au malezi kwa kuwafunza zaidi mbinu mbalimbali na maarifa ili waweze kuboresha kazi zao vizuri na hasa Umaliziaji wa mwisho na kurekebisha dosari ndogo ndogo kama ambavyo tumeweza kuzibainisha. Lakini vile vile tulikuwa kila mara tunamwambia mhandisi wa mkoa, toa maoni yako, si ndio? Maana ningesema mimi mwenyewe peke yangu, mimi sio mhandisi, na wamefanya kazi kubwa na wamekuwa msaada mkubwa sana, na kwa maeneo mengine kwa wahandisi wa wilaya tunawashukuru sana. Nimetoa maelekezo maeneo mbalimbali, nitakacho kurudia kwa ajili ya rejea, na naamini katika halmashauri zote waliohusika mmeweza kunukuu au kuchukua kumbukumbu sahihi. La kwanza, niendelee kuomba viongozi wetu wote wa chama na serikali, miradi hii ni ya kwetu, ilani ni ya kwetu, tuendelee kuifuatilia kwa karibu kazi ya ujenzi inayoendelea, hasa katika madarasa ya 8,000 kwa sasa ambayo ndio yana uharaka kwa ajili ya kuwezesha watoto wetu watakaojiunga na kidato cha kwanza mwaka kesho, mwaka 2023 kuweza kuingia kwa wakati.